Kwa kuwa serikali imekiri kwamba matumizi ya P2 yana madhara kwa kina mama, ni kwa nini basi serikali inaendelea kuruhusu dawa hii kuendelea kutumika?
Waziri.
Nadhani dawa ya P2 sio kwamba kila, hata amoxicillin ina madhara isipotumiwa kwa kufuata taratibu. Hata paracetamol ina madhara isipotumiwa kwa kufuata taratibu. Tatizo la P2 ni pale inapotumika ovyo bila kufuata taratibu na kutumika wakati wote kwa muda mrefu. Kila wakati wewe ukishajihisi unaweka, unafanya haya mambo bila kufuata utaratibu, alafu unameza TP, unafanya bila kufuata utaratibu unameza TP. Hayo ndio yanayotuletea shida. Tunataka watu waanze kufuata taratibu ambazo zinatakiwa.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Fyandomo. Mheshimiwa Suma.